Tunakuabudu Bwana. Haleluya. Ewe Bwana. Oh, tunakuabudu Bwana. Haleluya. Ewe Bwana. Tunakuinua Bwana. Haleluya. Tunakuinua. Haleluya. Tunakuinua Bwana. Yawe twakuinua. Ewe Bwana. Kama wewe. Tunakutukuza Bwana. Yawe twakutukuza. Haleluya. Oh, tunakutukuza Bwana. Yawe twakutukuza. Hakuna kama wewe. Haleluya. Tunakubariki Bwana. Haleluya. Haleluya. Tunakubariki. Yawe twakubariki. Bariki Baba. Haleluya. Tunakusujudu Bwana. Haleluya. Tunakusujudu Bwana. Haleluya. Oh, tunanyenyekea. Baba, twanyenyekea kwako. Haleluya. Tunanyenyekea kwako. Yawe, twanyenyekea kwako. Haleluya. Tunakuhimidi Bwana. Twakuhimidi Bwana. Haleluya. Twakuhimidi Yawe, tunakuhimidi Bwana. Twakuhimidi Bwana. Haleluya. Twakuhimidi. Tunakuheshimu Bwana. Yawe, twakuheshimu Baba. Hakuna kama wewe. Haleluya. Tunakuheshimu Bwana. Haleluya.
Naona bado kuna maandalizi. Shangwe haleluya, shangwe haleluya. Haleluya. Oh, shangwe kwa Bwana Yesu, shangwe haleluya.
Ni wako wewe, nimekujua. Ni wa thamani niweke sasa nikatumike kwa nguvu za neema. Uyapendayo nami nipende, nizidi kukuandama.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Hallelujah.
Kushuhudia yale ambao hivi karibuni atakuwa mbinguni.
Amen.
Amen. Kwa sababu harusi zote tunazozifanya hapa ardhini ni kivuli cha harusi kuu ambao Kristo anaongojea na bibi harusi.
Amen.
Amen. Na wewe unayependwa lazima nawe urejeshe upendo huo. Amen. Sasa wale wengine tunaweza kusimama tukaimba ama tuimbe tukiwa tunaketi. Tuimbe tukiwa tunaketi tukiongojea programu inasema nini. Unipendaye kwako nakimbilia, ni wewe utoshaye, Mungu akinijia, yafiche ubavuni mwako maisha yangu, nifie bandarini, okoe moyo wangu. Amen. Mwimbaji hapa anatambua kuna mahali anaweza kufichwa. Amen.
Amen.
Lakini ikiwa mnaanza kuzeeka na upendo unapungua, kuna shida.
Amen.
Amen. Lakini sisi kama Wakristo, vile tunavyoendelea katika miaka yetu, upendo lazima uzidi. Amen. Okay. Tanza ya pili. Ngome nyingine sina, nategemea kwako, usinitupe Bwana, nipe neema yako, nishakuamania mwenye kuniwezesha, shari waniingia, gizani wanitosha. Na kutaka mfani, yote napata kwako, ni wako kuhitaji, utanijaza yako. Na
Upendo
wa watu ambao wameoana ni lazima ububujike daima. Na ile ambayo limefunguliwa wakati wa jioni, kwamba wawe na kanisa liwalo lote, ninawauliza ama ninawaomba muje upande huu, kuna viti vyenu. Amen. Yeah. Don't shy off, just come and occupy this their pattern. Amen. Njooni Tumizi viti hazina watu. Amina. Ndugu Kabiche, na wakati wako ndugu.
Warumi 3:30. Mwanamke huyo mwadilifu wapendwa patikana na nani, maana thamani yake inashinda na ile ya lulu nyekundu. Mwanamke kama huyo mwadilifu wapendwa patikana na nani, maana thamani yake inashinda na ile ya lulu nyekundu.
Amen.
Acha wengi mtaani kujiremba, jamani, wa urembo ni wa bure, ila mwanamke aliye mcha Mungu hupatikana kwa Jehova. Oraoka huyu hapa na mapema, jamani, alfajiri akapika, kuwapa jamaa yake kiamsha kinywa, huyu mke mwadilifu.
Amen. Amen.
Ndogo rauka huyu na mapema, amani alfajiri akapika, kuwapa jamaa yake kiamsha kinywa, huyu mke we mwadilifu.
Amen.
Acha wengi ninyi kujiremba, jamani, wa urembo ni wa bure, ila mwanamke aliye mcha Mungu kama huyu hupatikana kwa Jehova.
Amen.
Mume wake huyu hapa anamwamini, mume wake huyu humsifu, humwambia wana wake ni wema, lakini wewe umewashinda wote.
Amen.
Mume wake huyu hapa anamwamini, mume wake humsifu, humwambia wana wake wengi ni wema, lakini wewe umewashinda wote.
Amen. Hallelujah.
Acha wengi wenu kujiremba, urembo ni wa bure, ila mwanamke aliye mcha Mungu hupatikana kwa Jehova. Vitu vyote vya dunia hii unaweza ukapewa na wazazi, ila mwanamke aliye mcha Mungu hupatikana kwa Jehova. Wacha wengi mtaani kujiremba, wapendwa, urembo ni wa bure, ila mwanamke aliye mcha Mungu huyo ndiye mke bora. Mume wake unasema mtuku anamwambia wanawake wengi ni wazuri, ila mwanamke kama huyu wangu, huyo ndiye mke bora.
Tusimameni tumkaribishe ndugu mhuduma ili aendelee na hii ibada ya makumbusho. Amen. Nataka tufungue katika nyimbo. Jambo njema Kwa mwenzako.
Amen.
Lakini wivu wa Mungu utaka ufanye mema kuliko mwenzako.
Amen.
Huo ndio wivu wa kiungu. To do better than your brother, than your sister.
Amen.
Amen. Lakini si kumweka inaitwa nini Kiswahili sijui nini? Mtego. Na wanaanza kusema hata huyu mtu huyu anaendelea kukikataa. Wewe na nani?
Amen.
Wewe na nani? Na Ibilisi, eh?
Yes.
Okay. Bwana sehemu yangu.
Amina.
Kama vile dada alimchagua ndugu awe sehemu yake. Amen. Na hivyo ndivyo ilivyo. Mungu anataka bibi harusi awe sehemu yake.
Amen.
Bibi harusi ni mfupa wa Yesu Kristo. Bibi harusi ni damu na nyama za Yesu Kristo. Kwa sababu ameundwa na bidhaa za Yesu neno. Amen. Na anakuja kuoa bibi harusi ambao yuko kama yeye. Amen.
Amen.
Si mhubiri. Oh yes. Sehemu Bwana sehemu yangu.
Amina.
Bwana oh. Ngojeni. Ndugu Muluma, tukimalizia huo wimbo njoo.
Amina.
Amen. Bwana oh, sehemu yangu.
Na msalimieni nyote katika jina la Bwana Yesu Kristo.
Amen.
Hebu tuombeni kwanza. Baba wetu uliye mbinguni, tumekuja hapa asubuhi ya leo kwa sababu ya hii kitendo iko mbele yetu,
Amen. Glory.
ambao ni kielelezo. Hivi karibuni itakuwa hivi tuko hapa.
Amen.
Hallelujah. Na naomba Baba, kila mmoja ajitayarishe kama bibi harusi.
Amen.
Na avae mavazi Nafaa ya bibi harusi,
Amen.
ambao mavazi ya bibi harusi ni neno.
Oh yes.
Na tuko hapa kwa sababu ya mchungaji wa hii kanisa.
Amen.
Amekuwa mtumishi wako miaka mingi.
Amen.
Na amesimama kidete na neno lako.
Oh yes.
Amen.
Na nasikia mdogo sana kuwa hapa.
Amen.
Na ningetaka mtu mwingine asimame hapa.
Amen.
Lakini kwa vile nilichaguliwa, nisaidie na udhaifu wangu.
Amen. Amen.
Najua lugha yangu si mzuri sana.
Yes.
Hata mafikira yangu si mzuri sana.
Amen.
Amen.
Hata mimi si msafi.
Amen.
Lakini nahitaji justification, nahitaji neno lako linioshe.
Amen.
Katika kitabu ya Mathayo 15 nasema tuwasafi kwa sababu ya neno.
Amen. Glory.
Kwa hivyo Mungu tunashukuru. Huo usafi wa neno unasafisha yeyote yuko hapa. Na wale ambao hajavaa hiyo nguo, wajie hiyo nguo iko.
Amen. Hallelujah.